Zenu, karibuni kwenye chaneli yetu, tuendelee kujifunza. Leo tunaenda kupika donuts za aina tatu tofauti. Tunatumia vikombe vitatu vya ngano, sukari robo, hamira vijiko vitatu, kijiko hicho hapo na kipimo chake vijiko vitatu, baking powder au chapa maandashi kijiko kimoja, pamoja na baking soda na maji ya uvuguvugu glasi mbili. Kwa kuanza, tunaanza kuchanganya vitu vikavu ambavyo ni ile sukari tunaweka kwenye ngano yetu, tutachanganya hamira na kila kitu nilichokitaja kwa pamoja, baking powder pamoja na baking soda. Tutachanganya vizuri vitu vyetu vikavu na chumvi kiasi kwa ajili ya ladha. Baada ya kuchanganya vitu vikavu, vimechanganyika vizuri, unaweka sasa Prestige au kama una Blue Band unaweka, kama wengi wanapenda Samli. Hivyo vijiko viwili vyenye ujazo mzuri. Unachanganya sasa Prestige pamoja na ngano yako, hakikisha imechanganyika vizuri kabisa kama nilivyofanya. Kwa sababu Prestige ni mafuta, kwa hiyo maana yake ngano yako itakuwa kama mbichi mbichi hivi, au imechanganyikana vizuri. Ukisha umechanganya vizuri, hakuna chenga chenga za Prestige, yani hakuna unyevu uliotofautiana. Ukishika hivi unaona unga wako, manake Prestige imeshika vizuri au Blue Band yako imeshika vizuri, ndio maana unga unakuwa kama unashikana hivyo. Baada ya hapo, tutaanza kuweka maji. Kama una uhakika na vipimo vya maji, unakuwa unaweka kidogo kidogo huku unachanganya unga wako. Mkando ni ule ule wa maandazi, sio mlaini sana wala sio mgumu sana kama wa keki, na wala sio mlaini sana kama wa chapati. Unachanganya sasa Prestige pamoja na ngano yako, hakikisha imechanganyika vizuri kabisa kama nilivyofanya. Kwa sababu Prestige ni mafuta, kwa hiyo maana yake ngano yako itakuwa kama mbichi mbichi hivi, au imechanganyikana vizuri. Ukisha umechanganya vizuri, hakuna chenga chenga za Prestige, yani hakuna unyevu uliotofautiana. Ukishika hivi unaona unga wako, manake Prestige imeshika vizuri au Blue Band yako imeshika vizuri, ndio maana unga unakuwa kama unashikana hivyo. Baada ya hapo, tutaanza kuweka maji. Kama una uhakika na vipimo vya maji, unakuwa unaweka kidogo kidogo huku unachanganya unga wako. Mkando ni ule ule wa maandazi, sio mlaini sana wala sio mgumu sana kama wa keki, na wala sio mlaini sana kama wa chapati. Unachanganya sasa Prestige pamoja na ngano yako, hakikisha imechanganyika vizuri kabisa kama nilivyofanya. Kwa sababu Prestige ni mafuta, kwa hiyo maana yake ngano yako itakuwa kama mbichi mbichi hivi, au imechanganyikana vizuri. Ukisha umechanganya vizuri, hakuna chenga chenga za Prestige, yani hakuna unyevu uliotofautiana. Ukishika hivi unaona unga wako, manake Prestige imeshika vizuri au Blue Band yako imeshika vizuri, ndio maana unga unakuwa kama unashikana hivyo. Baada ya hapo, tutaanza kuweka maji. Kama una uhakika na vipimo vya maji, unakuwa unaweka kidogo kidogo huku unachanganya unga wako. Mkando ni ule ule wa maandazi, Sio mlaini sana wala sio mgumu sana kama half cake, na wala sio mlaini sana kama wa chapati.
Hivi. Hivi mama. Hivi.
Bado lakini hapa unga wako ukiwa hivi, maana yake sasa unga wako uko tayari. Naona unashika mikononi kwa sababu tuliwekea Prestige na sio mgumu sana, sio mlaini. Kilo moja yetu na nusu iko tayari, au vikombe vitatu vya nusu kwa wale wanaotumia vikombe, kwa wale wanaotumia kupima kwa kilo ni kilo na nusu. Kwa hiyo tutagawa makundi, tutagawa mara tatu, yaani kama nusu nusu, lakini kwa kukadiria. Ila kama unataka upate uhakika unaweza ukapima, na mimi nakadiria tu. Tutaanza na kundi la kwanza, na baada ya kuukanda hivi tumewacha kama dakika 10, umeumuka. Hapa sasa tunaendelea na hatua inayofuata. Donge la kwanza ndio hili, tutalisukuma ili tuweze kupata donut. Na hii kukata, tutumie kikombe cha namna hii kukata donut zetu za duara ambazo ni za kwanza tunatengeneza. Hilo ni duara la kwanza. Usijali kuhusu unaobaki, tutatengeneza kitu kingine au donut zingine, yote yanawezekana. Unaweza ukatumia glasi, unaweza ukatumia mashine maalum ya kutobolea, lakini hata hivi inafanya kazi. Lengo ni kupata tu duara zuri. Kama hivyo. Baada ya hapo utachukua aidha chupa au mfuniko wa chupa. Utachukua chupa au kifuniko cha chupa, utatumia kutoboa. Unatoboa katikati kama hivyo unavyofanya. Unapata matobo mazuri tu kama haya. Hapo. Aina ya pili, tunaanza kukata hivi, unakata kama kisu kilivyo, yaani huku panakuwa pembamba, unapozidi kuongeza ndio panakuwa papana. Kama hivyo.
Ukishapata kitu kama hichi, unaanza kukunja kuanzia huku pakubwa, unaenda unakunja, unaanzia padogo, sorry, unaanzia padogo, unakunja. Utakata mahamri ya pembe tatu. Tofauti ya maandazi ya nyama na mahamri, mahamri yenyewe yanakuwa na pepo ndani. Hamia jikoni kwa ajili ya kwenda kuchoma maandazi yetu. Hapo ni baada ya kuchoma, tumepata donut pamoja na maandazi ya kawaida. Maandazi ni laini kabisa kama yanavyoonekana, maandazi laini, unaweza ukala na kitu chochote na hayajanyonya mafuta, yanaonekana mazuri kabisa na laini. Unaweza ukala na kitu chochote, chai, ukanywa na maziwa, ukanywa na juisi ambao unaweza ukatumia kama kitafunwa cha asubuhi breakfast, au ukatumia kama kitinda mlo au snacks ukipata wageni. Endelee kufuatilia chaneli yetu, muendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi ya kikwetu kwetu huku kwetu. Asanteni, bye.